Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wanahabari, naitwa Felix Makua, mratibu wa wazee wanachama wazee wa Simba Sports Club. Kwa masikitiko makubwa sana tunaiomba serikali inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mtetezi wa wanyonge, kupitia kwa msajili wa vyama vya michezo na vilabu kuwafungia wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Simba kwa mamlaka aliyonayo. Jambo hili ndani ya klabu ya Simba sio geni, kwani mwaka 1999 wakati huu msajili wa vilabu na wa michezo na vilabu akiwa ndugu Leonard Tadeo aliwafungia viongozi wa Simba akiwemo mwenyekiti ndugu Yusuf Hazari kwa mwaka moja na katibu mkuu ndugu Alfani Manzi Matumla kwa miaka mitatu kwa kosa la kutoitisha mikutano. Baada ya hapo msajili alisema klabu ifutwe, hivyo wanachama tuliridhia viongozi hao wafungiwe ili klabu iendelee na shughuli zake. Ndugu msajili, kwa sababu gani tunataka viongozi hao wafungiwe? Kwa maana hii kamati ya utendaji. Utakumbuka katika barua zetu nyingi tu kwako kuwa sisi wanachama tukikulalamikia na kukuomba ufanye ukaguzi wa mahesabu na mikataba ya klabu yetu ambayo kwa uongozi huu uliopo madarakani haujatoa mapato na matumizi toka waingie madarakani mwezi Juni 2014 hadi sasa, wamebakisha miezi 9 wamalize muda wao. Hii barua tulimwandikia tarehe 5 mwezi wa 5 2017 tukitaka utekelezaji, yani wafanye mahesabu. Na hii tuliandika barua baada ya kumsikia rais wetu Mheshimiwa Aveva kudai kwamba tunadaiwa na mwanachama mwenzetu kwa Mohamed Dewji kwamba eti anatudai bilioni 1. Hiyo tulilikataa hilo deni, hatulijui kwa sababu ni deni ambalo linakwenda kiujanja ujanja. Jambo hili halikubaliki. Hata mkuu wetu wa nchi Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mtetezi wa wanyonge, hawezi kukubali, na akitusikia leo anaweza kuchukua hatua kali, kwani Simba ni taasisi ya umma na anaamini Mheshimiwa Rais popote alipo, Chato, Dar es Salaam, wapi ndani ya nchi ya Tanzania, unatusikia kilio chetu wanachama wa Simba. Tunakuomba hebu geuza macho, njoo ndani ya Simba, kuna makenikia ya kila aina. Makenikia hayo kuna hela za Okwi alizouza Denmark kiasi cha dola 115,000. Kuna gawio la mauzo ya mchezaji wetu wa zamani Samatta kwenda Ubelgiji, kutoka TP Mazembe kwenda Ubelgiji. Simba tunapaswa kupewa gawio, halijulikani. Kuna sugu hila uuzaji wa jezi kutumia logo ya Simba, mauzo ya jezi takribani 500,000 kipindi cha miaka 3. Jezi hizo haziuzwi, zinapaswa kuuzwa na klabu ya Simba, lakini zinauzwa na mjumbe mmoja wa kamati ya utendaji Kasim Dewji akishirikiana na wajumbe wenzie. Hizo jezi ndio kilio kikubwa, na kodi mbalimbali za majengo yetu na kadhalika. Jambo hili linakosesha mapato ndani ya serikali, linakosesha mapato ndani ya klabu ya Simba. Badala ya kufanyia pesa hizo ziendeleze klabu ya Simba, kusajili wachezaji, kulipa mishahara ya wachezaji, lakini wanajinufaisha wao kwa maslahi ya kwao. Sababu ya pili kwa nini tunataka hawa jamaa wafukuzwe, yaani wafungiwe, ni kutokana na kugushi mamlaka ya kikatiba ya mkutano mkuu kwa kufanya marekebisho ya kifungu cha 49 kama maelekezo uliyatoa kupitia TFF tarehe 16 mwezi wa 5 2017 baada ya marekebisho ya awali waliokuletea kuyakataa. Tunayo taarifa pasipo shaka kuwa rasimu ya katiba imeshapitishwa na we kaimu msajili wa vyama vya michezo na vilabu pasipo mkutano kuitishwa kwa ajili hiyo. Hivyo tunataka kipengele hicho kifutwe kabla tujaenda mahakamani. Katiba hiyo ameipitisha, kama kadanganywa, barua aliyoandika hii hapa ya kuipa uongozi ili wafanye marekebisho. Sasa marekebisho waliyafanya Baada ya kwenda kwenye mkutano mkuu, waliorekebisha wakafanya wao kwa njia ya kufoji. Hilo ni kosa kubwa na ni kosa ambalo halistahili kusameheka. Sasa hivi katiba hiyo iko kwa huyo mume wao anaitwa Mohamed Dewji. Ndiyo maana juzi au jana mnasikia kwamba amemleta katibu. Yule katibu dokta sio katibu wa klabu ya Simba na sio mwajiri wa klabu ya Simba. Yule katibu kamleta Kasim Dewji nani Mohamed Dewji ili kwa maslahi ya kwake. Maana yake aweze kuongeza sifuri sifuri ndani ya sifuri kama ilivyo kwa wale wenzetu jirani walivyo mpaka tuna nani wakapewa deni kubwa baada ya kuleta watendaji wake. Jambo hili ni jambo baya na tunaiomba serikali iingilie kati kwa haraka iwezekanavyo. Lakini pia tunaiomba serikali kupitia mamlaka husika iwakamate na kuwapeleka mahakamani. Iwakamate na kuwapeleka mahakamani wajumbe wa kamati ya utendaji kwa kosa la kuidhinisha fedha za klabu ya Simba ambayo ni taasisi ya umma kutoka kwenye akaunti ya Simba Sports Club na kwenda kwenye akaunti ya mtu binafsi. Jambo hilo ni kosa la kijinai na ni kosa la kikatiba ndani ya Simba. Huwezi ukachukua hela ya taasisi ukaipeleka kwenye akaunti ya mtu binafsi. Nashangaa mpaka sasa hivi serikali au mamlaka husika inakuweje hiyo kamati ya utendaji haijapelekwa mahakamani. Naamini hakuna kiongozi ambaye anaweza akafoji peke yake bila kupitia mamlaka husika. Lakini tunampongeza pia waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mwakyembe kwa kufanya mabadiliko au kutengua uteuzi. Hatujaona hata pikipiki ya Messi wa Simba. Sijaona hata pick up kwamba wachezaji leo wanapelekewa chakula kambini. Sijaona basi la wachezaji kanunua. Mabasi yote ni yale yale. Leo Singida United wana gari, yeye mwenye timu imemshinda ile. Kapata ubunge kule akiwa mbunge, kakaa miaka 10. Unaona? Timu imemshinda. Kaingia Mswahili kabisa mwenzetu. Timu ina basi zuri kushinda Simba yenyewe. Anasajili vizuri kushinda Simba. Hivi leo watuambie mchezaji gani aliyomsajili? Mbona afadhali tulivyo wenzetu wa bondeni tulikuwa naona angalau timu inakwenda inafanya hivi, ananunua. Sasa leo tuliowatangazia wana hela wanasajili vizuri, sisi tulivyofanya tuna milionea, tuna kapuko, afadhali hata mimi naweza nikasajili mchezaji.
Mimi kwa jina naitwa Boss Matola, mwanachama mzee wa klabu ya Simba. Mratibu wangu ameongea mengi sana, sitaki kurudia yale yale. Ila nataka niongeze kidogo tu. Kwanza kabisa nimuombe rais wetu, nimshukuru kwa mambo anayofanya. Alafu nimuombe rais ageuze macho kwa watendaji wa serikali, hasa mtendaji wa TFF ambaye anakaimu na msajili. Kwa nini wamepitisha katiba ya Simba mbio mbio bila taratibu kufuatwa? Lazima kuna kitu kilifanyika hapa. Kwa naomba rais atume wasaidizi wake waaminifu sana waende pale. Kuna wasaidizi wake ambao ni wakubwa, lakini wao wanashirikiana na mbunge mwenzao Mo ili kutaka timu Simba iwe timu ya mtu mmoja. Nimuombe rais aweke ulinzi wa kutosha, si Simba ikawa kama timu Mazembe. Katumba aliingia kama anasaidia Mazembe, mwisho akageuka kataka urais. Kwa hiyo niomba hapo rais atupe macho sana mambo haya. Kwani angalia timu moja Simba na Yanga, angalia timu moja tu? Iringa kuna timu Lipuli na kuna viongozi wanatoka Iringa. Kwani waende Lipuli? Kuna Ashanti United hapa iko pale. Kwani hawaifuati? Kama wana pesa? Kwa naomba rais atume watu mashushi wake wale waaminifu kabisa wafuate swala hili. Wasije wakageuza timu yetu kama Mazembe na Katumbi. Waifuate Red Star. Alafu ningeomba rais awafuatilie sana hawa kamati tendaji ya Simba. Wenzao wako magereza, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu huko waliko. Lakini wasingepata zile pesa bila kuidhinishwa maamuzi na kamati ya utendaji. Kwa hiyo kamati ya utendaji ya Simba hii nayo inatakiwa nayo iko chini ya ulinzi. Uchunguzi ufanyike kati wao wako nje ya madaraka. Mimi na asilimia 99.19 nyingine namwachia Mungu kwamba walishiriki na wao. Na kuja kwenye swali la kukaimu uongozi Simba. Katiba ya Simba inasema kiongozi mwandamizi au mzoefu. Katika kamati ya utendaji ya Simba kuna watu wawili wazoefu wale. Kuna Kasim Mohamed Dewji na Zakaria Hans Poppe. Lakini nashangaa wamekwepa kuchukua nafasi hizo kwa sababu wanajua katiba inawabana. Kwani wasijiuzuru? Mmoja ana cheti cha form 4, mmoja ana tuhuma za uhaini. Kwa sababu wanabaki kwenye uongozi wa Simba wanafanya nini? Kwa hiyo naomba rais swala aingilie kati. Katiba ya Simba inaikwa matege na watu wajanja wenye pesa. Alafu nakuja kwenye katibu ambaye sasa hivi ameteuliwa jana kuongoza Simba. Yule sio katibu wa Simba, yule katibu ameitwa Kuongeza madeni Simba. Naomba kuwasilisha ndugu wanahabari.
Ladies and gentlemen, Solid Rock Promotions inakuletea mapambano sita kuwania mkanda wa Global TV Online Afrika Mashariki na Kati. Ni Jumamosi Julai 22, 2017, Dar Live Mbagala. Kengele itakapogongwa chini ya usimamizi wa TPBO, mapambano ya utangulizi ya kutosha yatafuatiwa na mapambano kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe wa Tanzania akizipiga na Israel Kamwamba kutoka Malawi, naye Idi Pialali wa Tanzania atakipiga na Regina Champion kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku Nasibu Ramadhani wa Tanzania akizichapa na Tinashe Mwadziwane kutoka Zimbabwe, likiwa ni pambano maalum kwa watu maalum watakaopewa kadi maalum. Kutakuwa na surprise kibao, na wewe shabiki nambari moja wa masumbwi utaliona pambano hili bure kupitia Global TV Online kwenye simu yako ya kiganjani. Cha kufanya, nenda YouTube channel ya Global TV kisha bonyeza kengele, na kama umeshajiunga na Global TV bonyeza kengele ili ujulishwe mara tu pambano litakapoanza.